Makusudi.
Kabisa. Mungu amekuleta. Mimi sikujui, nilikuwa sijakuona, ila nilikuwa naambiaga watu kule kule nilipo, namwambia huyu baba Mungu amemleta kwa makusudi, nyie hamjui tu, ila mimi imani yangu ni kwamba
Wewe umejuaje kama nimeletwa kwa makusudi?
mimi dokta, mimi huwaga ni kitu ndani yangu huwa naambiwagwa, wewe umeletwa kwa makusudi.
Unaambiwa na nani?
Ndani yangu tu nahisi kitu nahisi kitu kinaniambia kabisa huyu ameletwa kwa makusudi.
Unajuaje kama ni kitu kimekwambia au ni mawazo yako?
Hata kama ni mawazo yangu yanakuwa sio mabaya, yani mawazo mazuri ambayo yananiongoza. Wewe ni mtu ambaye Mungu amekuleta kwa ajili ya kutuokoa sisi, watu kama sisi, unaiokoa Tanzania hii kwa wale wanaoamini na wengine hawaamini, ila kuna wengine wanaamini kama sisi tunaamini sana.
Mko wangapi mnaoamini?
Like me, yani mimi niko yani katika asilimia zile mimi wa kwanza kuamini kiukweli. Nimekutafuta toka lini, nauliza ni wapi? Ni wapi mpaka nimefika.
Lindi sehemu gani?
Niko nani na Ruangwa, sehemu moja panaitwa Namungo, niko mgodini.
Mgodini. Lindi kuna madini gani? Bongo.
Kuna green huu au huu. Kuna green alafu kuna dhahabu.
Green alafu kuna dhahabu. Green tourmaline, green na green ina mambo mengi. Ni green ipi ambayo ipo Lindi?
Tomari ipo lakini haichimbi
Pole. Gusisha hapa.
hapa.
Gusisha tu. Basi.
Damu yenyewe.
Nyingi. Jifute na. Uligunduaje kama ni positive?
Mimi ugonjwa huu nilipewa na mtu dokta, alafu sio muda mrefu sana, sio miaka mingi. Najua si ambayo tunahangaika na maisha, tunakutana na vitu vingi sana, hasa sisi wadada.
Kwa nini unapenda kutumia wingi? Kwa nini usitumie wewe?
Na ngoja nitumie mimi. Nimefika kwenye ule mji nilikuwa na matatizo yangu.
Mji gani?
Umeona? Matatizo yangu nilikuwa na huo wa Namungo mgodini.
Mji gani? Mji gani? Wewe sasa kabila gani?
Mimi ni mtu wa Arusha.
Arusha. Kwa ulitoka Arusha ukaenda Lindi?
Hapana, wazazi wangu wako hapa, babangu ni mwanajeshi.
Yuko hapa Dar es Salaam.
Ya sikuwa Kigamboni pale Navy, jeshi la maji.
Ulikataa kukaa Kigamboni ukaenda Lindi.
Amna, nilifungua biashara hapa, wasichana wakawa wananizingua. Kwa hiyo nikafunga hapo.
Kuzingua maana yake nini?
Ina maana wanafanya kazi ndivyo sivyo. Nakuwa sipati pesa.
Biashara gani ulizifungua hapo?
Nilifungua saluni ya kike. Nilikuwa nimesomea mambo ya saluni ya kike. Nikafungua. Kwa hiyo nikawafundisha wasichana wakajua kazi, nikawaacha, mimi nikaendelea kutafuta maisha sehemu nyingine.
Maisha hapa saluni yalikuwa hayakutoshi.
Haya, haikuwa sio sana. Biashara unajua kuna wakati inashuka, kuna wakati inapanda. Sasa ilikuwa imeshuka.
Ulikuwa na mzigo gani ambao unaona biashara hapa haikutoshi?
Mzigo ninao
Upi?
na watoto.
Na watoto? Baba yao yuko wapi?
Baba yao hana uwezo wa kuwatunza watoto na wasomesha, mimi nahangaika nao mimi.
Yeye yuko wapi baba yao?
Baba yao ana mke wake huko, mimi hajanioa.
Kwa ulichukua mume wa mtu.
Hapana, ameoa baada ya mimi kumwacha. Alikuwa sio mume wa mtu.
Kwa nini asikuwa wewe
Babangu alikataa Waislamu.
Alikataa usiolewe na Muislamu.
Na nimezaa naye watoto baadaye wawili.
Watoto wangapi? Sasa mpaka mtoto wa kwanza, wa pili bado hajakubali.
Wameandika Omari na Isaka. Ndio hao watoto wangu nimewaandika tatu. Baba yao
Unakunywaga pombe gani?
mimi pombe sinywaji.
Bange?
Si.
Si ulevi jamani hao.
Dokta, mimi sijafanya hivyo vitu.
Kwa unajiandika mikononi sasa. Nimeshindwa kuuliza swali na mtu mzima unajiandikaje mikononi?
Ah, sikuandika, niliandika mimi unajua dokta, mimi nilizalishwa mdogo sana. Mimi nilikuwa mdogo sana.
Mdogo yuko na umri wa miaka mingapi?
Nilikuwa na miaka 15.
Saluni ina faida gani na hasara gani?
Saluni. Saluni ina faida sana endapo ukapata sehemu ya movement nzuri.
Sehemu ni biashara kwa maana hiyo, sio?
No.
Kichwa kimoja ni shilingi ngapi kumtengeneza mtu wa saluni?
Saluni nilikuwa nafanya kama kusuka, nilikuwa nasuka 25,000, 20,000, nywele zingine 15,000.
Na kwa siku unaweza kupata vichwa vingapi vya kusuka?
Awe nilikuwa star mimi hadi kina Wema Sepetu alikuwa anakuja. Nilikuwa saluni yangu ilikuwa inaingiza hela, ilikuwa ni kubwa, ilikuwa ni 2 in 1. Sehemu kama hii alafu na nyingine humu na sehemu ya kuwaoshea watu. Ilikuwa kubwa.
Okay.
Kwa hiyo ni mambo tu.
Na ukubwa wa saluni huo ukaona uache ukafungua nyingine,
Sikufungua hiyo tena.
au uende ukwenda utafuta biashara nyingine?
Nilienda sasa baadaye hela ikawa inakuwa hamna. Wasichana natakiwa niwalipe frame, natakiwa niwalipe watoto, natakiwa kwenda shule, mambo yakawa ni mengi kwangu. Nikaamua
Mume wako alikuzalisha ni mtu wa Arusha, mtu wapi?
ni mtu wa Tanga.
Mtu wa Tanga. Okay.
Ni mtu wa Tanga.
Mlikutania Dar es Salaam, mlikutania wapi?
Alinitoa shule yule.
Alikutoa shule. Shule gani?
Nilikuwa nasoma Green Bay Mwanga pale shule ya girls. Akanitoa.
Okay, akakupeleka wapi?
Akanipeleka nyumbani kwao.
Okay. Ukaenda Lindi kwenye migodi ya dhahabu
Dhahabu ya skrini.
na ulikuwa unafanya biashara gani Lindi ulipofika Lindi?
Mimi dada zangu wawili wameolewa wako kule. Waume zao wanachimba wako migodini. Mwone wakaniambia mdogo wangu njoo huku dada yangu mkubwa. Nikawa nimeenda. Fika kule akaniambia unaonaje fursa huku? Nikamwambia kwa sababu mimi napenda biashara, acha niangalie angalie. Sasa niliangalia kweli hela nikawa mambo yangu hayako mazuri maana nimempeleka mtoto shule nikawa sina pesa. Nikasema nifanyeje? Kaka we, nikalipata libaba yo. Akaniambia baba libaba.
Libaba. Libaba tafsiri yake ni
Ni mbaba yani ana hela hela hivi kidogo.
anaitwa Libaba.
Hiyo libaba nikalipata aisee. Nikamwambia mimi nipe hela mimi nifanye biashara. Akaniambia wewe binti umefuata nini huku? Nikamwambia maisha mwanangu na shida kinyama. Unaweza kunisaidia? Nisaidie. Basi akaniambia mimi nitakupa hela. Akanipa, alinipa siku ya kwanza alinipa 600,000. Nilikuwa naye. Akanipa 600,000. 600,000.
Ukitaka kujua afya yake na kutaka
Baba, yani ukiwa na shida yoyote hata uangalie. Mimi hayo yote sikuyawaza, yani akili tu kwa sababu nilishatembeaga miaka yote sikuwaga na huo ugonjwa, mimi wala sikuwaza.
na huko kote ulikuwa unatembea kutaka kujua afya ya mtu.
Afya yani sikuwaga na afya mbaya, yani wala sikuwahi kwa kwanza au nilikuwaga siruki ovyo ovyo. Mimi nilikuwaga niko busy na business zangu.
Ulikuwa unarukaje?
Yani nikiwaga na mwanaume mmoja na ndo huyo huyo.
Huyo mmoja mlikuwa mnacheki afya.
Yes. Na nimecheki mimi mpaka nimefika na Mungu. Nilicheki afya yangu, nilikaa miezi 3, nikacheki huyo kaka ambaye ndo niko mitaila akanicheki akaniambia, Susu wewe nakwambia hivi nitakuchukua mimi nikuweke ndani. Nikamwambia mimi sijaja kuolewa mtaa wenu. Basi nikakaa na huyo jamaa aliponipa ile 600,000 nikawa na shida tena. Sema sasa kila akiniita nyumbani kwake nikienda lazima anipe hela. Kwa hiyo ile tabia nikaizoea.
Ile ya kupewa hela ile.
Sasa je, nikazoea nikazoea nikazoea, kumbe maskini kaka watu ana maradhi. Mimi najua. Alivyo sasa baadaye akaenda akasafiri akaondoka zake, yaani akawa ameshanunua migodi nani yake migodini, madhahabu ya magrini, akawa ameondoka.
Wewe unajua ile hela unaoipata.
Nasikia amenunua nyumba, amenunua na magari mawili, moja ya mke wake, moja ya kwake.
Napata tu habari, lakini akawa namba amebadilisha.
Mm.
Lakini mimi tayari naishi tena mwenyewe. Kuna mtu akaniambia hivi, Suzi, unaijua afya ya yule baba? Tunasikia ni mgonjwa.
Mm.
Unaambiwa nilizimia. Nikamwambia unasemaje? Mimi nikanyamaza.
Hebu angalia kipimo cha
Dokta.
naitwa Msigwa.
Dokta Msigwa. Dokta Msigwa.
Msemaje?
Dokta, mimi hata sijui nifanyeje. Sijui. Mimi sijui.
Watu ni taratibu. Tuwe tunauliza kwanza habari za mgodini.
Dokta, unajua mimi nimeshindwa kwenda Ulaya. Mimi nilikuwa nataka kuondoka Ulaya.
Kwa nini umeshindwa kwenda Ulaya?
Nimeshindwa na positive dokta, nitaendaje?
Ushapata negative, nimekutibu kwa wiki moja tu, umepata negative.
Dokta. Dokta Msigwa.
Yes.
Niambie mimi nifanye kazi yako gani? Mimi niko tayari kufanya.
Mimi sina kazi, mimi na kazi gani?
Yoyote tu ambayo kama unafungua sehemu niweke tu mimi nifanye kazi yako, usinilipe.
Haiwezekani. Hiyo ni pressure kwa sababu umepona.
No, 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 no.
Kweli.
Sio. Dokta, sio hivyo.
Kwa nini?
Serious, I'm telling you. Dokta Msigwa. Dokta Msigwa umeokoa maisha yangu. Dokta Msigwa. Dokta, naomba nikushike mkono. Naomba nikushukuru. Dokta, Mungu akuweke. Dokta Msigwa, Mungu akubariki. Mungu akutunze. Nakuombea Mungu akuweke siku zote za maisha yako. Nakuombea. Sio pressure. Nitakupigia simu tena siku zote na nitakuletea zawadi. Haki ya Mungu. Nitakuletea zawadi.
Utaitoa wapi zawadi ya kunipa na alikuambukiza keshapotea?
Dokta Msigwa, mimi ni mwamba.
Mwamba.
Mimi natafuta hela dokta.
Unatafuta hela vipi?
Natafuta hapa hapa mjini. Popote mimi hela natafuta ila tu
Hapo unaipataje mjini?
Be?
Hapa mjini hela unaipataje?
Nilipata napambana.
Lakini sijakutuma pambana ili upate hela ya kunipa zawadi.
Mimi hela kukupa wewe mimi zawadi ya kukupa wewe mimi sikosi.
Kwa nini?
Zawadi yangu mimi nitakayoipanga dokta, mimi nitakupa.
Mimi sijakutuma lakini unipe zawadi.
Sitaki unitume. Mimi nimekuja kwa shida zangu na kwa maradhi yangu. Wewe hapa hujaja kuletewa zawadi. Wewe umekuja kupimwa, kuwasaidia watu. Mimi moyoni mwangu nimekuahidi. Utakataa zawadi yangu.
Mimi sikatai. Mimi nachoogopa usije ukanitafuta matatizo mengine kwa sababu nataka kunifurahisha mimi. Ndio ninachokataa.
Mimi sio Mswahili. Kwanza nimelelewa sio Mswahili. Ni mtoto ambaye nimelelewa katika mazingira ya dini, lakini tu akili ya usichana mwingi.
Usichana mwingi.
Usichana mwingi.
Usichana mwingi maana yake nini?
Naomba tishu kidogo.
Hii hapa chukua.
Usichana mwingi. Usichana mwingi ni ile, yani wale wasichana yani unajua msichana ukiwa unapendwa na watu nini, unakuwa na asili fulani hivi. Mimi sijui nikwambieje. Mimi dokta, mimi sijawahi kupata shida kwenye maisha yangu, lakini ugonjwa nimekuja kuupata mwishoni hata siamini. Mimi mwanaume wa kwanza aliyeninunuliaga gari wala alikuwaga sio mgonjwa. Na nimeendesha gari, nimenunua kiwanja, nimejenga nyumba, nyumba yangu ikaja kubomolewa na Magufuli. Kwa hiyo kupata ugonjwa niliumia sana. Leo Dokta Msigwa unanitibu mimi. Sijui kwa kweli. Sitaki kuamini sana.
Kwa Utarudi Lindi au utabaki Dar es Salaam?
Sirudi tena.
Kwa nini?
Sirudi tena Lindi. Sirudi tena Lindi dokta, mimi siendi tena. Alafu na penye sitaki mwanaume tena.
Ah, okay.
Dokta, mimi sitaki mwanaume tena, mimi nimegairi.
Kwani ni mapresha tu hayo.
Dokta, mimi
Ukikaa sawa bado mtoto mdogo na miaka mingapi?
na 36.
Ya, si bado mdogo.
Dokta, mimi sitaki sasa hivi kwa sababu madhara haya mimi nimemeza vidonge.
Mm.
WhatsApp yangu nilikurushia madawa, uliona sijui.
Na mimi sijafungua fungua WhatsApp sana leo au jana.
Nimekurushia kadi yangu, sio leo, nimekutumia leo.
Mm. Wakati nilio.
Nimekutumia kadi, nimekutumia dawa hizo vidonge hivyo nimekutumia.
Na dawa ulikuwa unachukulia wapi?
Dawa nilikuwa nachukulia kule kule kusini.
Mm. Kusini.
Sasa nilikuwa hospitali siendi, daktari nilikuwa nampa hela tu.
Unampa hela anakuletea.
Dokta, sasa dokta, mimi dawa zinakaribia kuisha. Akaniambia zikikaribia kuisha wewe niambie. Kwa hiyo nikawa siendi kliniki zile kupimwa pimwa, watu wananiona. Anaumwa na sasa mji ule wameoza. Wamama wana matumbo mpaka hapa kumeza vidonge miaka 10, miaka 20, miaka 30. Mimi sitaki dokta, mimi sitaki kuamini. Dokta, ule mji ukifungua ule mji, alafu mtu akuulizi shilingi ngapi, hata ukimwambia 800,000, si wako wana hela? Yaani walioko kwenye ule mgodi wana hela. Mimi nimekimbia, unavyoniona niko nikauza kila kitu, duka hilo nimefungua duka la nguo mimi.
Mm.
Duka langu nimefungua duka la nguo. Nimeuza duka ile, nimemkodisha mtu kwa sababu nilijenga frame mwenyewe.
Mm.
Huyo jamaa akanisaidia, nipa hela, jenga.
Mm.
Na magonjwa yako baki nayo. Sasa sikustuka dokta, wallahi. Sikustuka, laiti ningejua na hela yenyewe ningesamehe wallahi.
Mm.
Jenga jenga, unakuwa machinga. Ah, mtoto mzuri unakuwaje machinga ise?
Mtoto mzuri huwezi kuwa matching.
Ah, wewe nawezaje? Mimi nawezaje? Wewe tupa hivyo vitu, we weka na kute duka baba, nimejenga kiduka changu kidogodogo, lakini mtaji akasema huyu nikimnyima mtaji ataenda kuzurura huko kwa bwana maana matajiri hapa huko na wanamfuatilia sana.
Mm.
Shilingi ngapi? Ah, nakupa milioni, wewe unayo. Nakupa 1 million. Angalau ukinipa sio mbaya, ila ndio usilalamike. Usilalamike baadaye. Kwa mfano yuko na tajiri fulani, wewe umenipa milioni, yule kanipa milioni 2, mimi niko na wewe. I say nimeenda kwenye milioni 2. Shauri yako. Fungua duka nitakuongeza nyingine. Duka nilipoanza kusimama simama, akasema sasa huyu akijijua mwasirika huyu atapambana na hilo duka.
Mm.
Sasa wakati huo
Mm.
ameshaniacha, nimekaa kama mwaka.
Mm.
Umenielewa? Na struggle na duka langu, nikaja nikampata kaka mmoja alikuwa ni Mmakonde na mke wake.
Mm. Mm. Mm.
Huyo kaka alijua kama niko na yule kaka, nilikuwaga na yule kaka.
Mm.
Anapendaga kuniita Malkia. Malkia vipi? Nikamwambia poa. Akaniambia, Malkia mimi alikuwa ananifuatilia tangu niko na yule jamaa.
Mm.
Nikasema sasa ndio inakuwaje? Akawa anafuatilia ni wale, nikamwambia huyu wewe na mke wako rafiki yangu unanitafutia nini mimi? Matatizo.
Mm.
Suzi, mimi naomba mwanangu, yaani mimi nitakuwa nakupenda na kukujali. Nikamwambia utagawanya mapenzi sehemu mbili. Mimi ni Muislamu. Wanawake hao mimi mwenyewe sekta. Bwana alipokuwa na mimi, mke nyumbani anataka kuacha ndoa, yuko na Suzi, si ndo anamuona piskali, si ndo anamuona mzuri. Duka anamjazia duka. Nikasema no, mngejua duka nilikolipata. Endeleeni. Sasa bwana anajua mume wake siri anaijua. Siku nikamwambia hivi, mimi najihisi kama sio mzima. Bwana yule namwambia sasa, mimi najihisi kama sio mzima.
Mm.
Mimi nimeenda juzi kupima na mke wangu, mimi na wewe tunakaribia mwaka sasa hivi. Lakini najihisi mimi kama sio mzima. Yule jamaa watu wanasema sio mzima. Mimi naomba tu sio nikapime, sio niache. Akaniambia unanipenda? Nikamwambia.
Yeye. Twende tukapime. Roho nyingine naambia wewe mgonjwa mbwa. Umetembea na yule wewe mgonjwa. Sasa nikamwambia mimi hapa akinijua ninaumwa. Mtaua hujafa kweli sijaanguka. Jamaa akaniambia ukijikuta ni mgonjwa, siri ya mimi na wewe sawa, na huyo daktari atakaye kupima. Nikamwambia sawa. Tukaingia, akasimama pembeni, mimi nikakaa kwenye kiti. Daktari ameuliza swali moja, kwani umekuja kupima? Nikamwambia daktari, si nimekuja kupima afya. Pima, shavurugwa ubongo, utafikiri nakula bangi mbichi. I say, pima I say. Akamuuliza msichana wa Arusha ni? Akamwambia I say pima. Akanipima. Mistari miwili. Unaambiwa hivi jasho. Naenda kuchukua vidonge nimeze nikafie mbali. Bwana huyo akaniambia niko tayari nimwache yule na kufa na wewe. Unanielewa? Bwana naye ndo amekolea hasikii mpaka nimemkimbia hivi kusi. Anaacha ndoa, anataka awe na mimi si mgonjwa. Dawa zikisha naenda hospitali mwenyewe anaenda kuniletea. Suzi, vidonge vimeisha mama, si vinapungua hivi? Na wewe vinapungua. Kwenye mfuko analetea, anakaga na mwangalia makode huyo. Hao ni hao wadudu nilionao naye. Baba ana vitamini yake baba kaka yule. Anachimba mgodini, ana grupu O sijui nini mimi sijui. Ana yuko na mimi hajawahi kupata hayo maradhi na hana mpaka sasa hivi, na amepima juzi juzi ugonjwa hana, ila na nikimwambia vaa kondomu hataki. Naambia mimi siwezi kuathirika. Damu yangu na kwako. Sasa huwezi kunipa ukimwi maisha.
Mhm.
Kwa hiyo tukawa tunaenda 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 mpaka nimemkimbia.
Okay, nashukuru kwa taarifa hiyo, lakini ni umesema pombe hunywi wiki miezi 3 usinywe pombe.
Sinywi pombe
Mimi nawe tutakutana baada ya miezi 3.
dawa niendelee kunywa.
Dawa endelee kunywa baada ya miezi 3, nitakupima halafu tutaagana.
Baada ya miezi 3 hiyo nakuwa naendelea kunywa kama zamani au
Hapana, mara moja tu asubuhi.
sasa hivi nakunywa asubuhi.
Asubuhi tu.
Naanza maji na kunywa ile ya
4A9, 4A5 basi.
alafu ile ya unga imeisha, imebakia kidogo.
Chamenti unga watakuwa wanaweza wakakuzia 5,000 wakakupa.
Unga ule wa unga naona umebakia kidogo, kwa hiyo ukinipa nikinunua sio mbaya.
Okay, hivi tupa, kapumzike, kamshukuru Mungu wako. Roman Catholic kanisa gani?
Mimi
Naona una Yesu kabisa hapo kwenye kifua.
Dr. Msigwa bwana. Natupa hapa.
Tupa kwenye dustbin.
Dr. Msigwa sijaipiga picha. Mimi nataka nipige picha. Naomba nipige picha please. Ah, we. Mimi Bwana Yesu Mungu. Dr. Msigwa wewe umekuja kwa ajili yetu. Wewe. Nitaandamana mimi wale wao. Yaani wewe ufungue sehemu popote, mimi niweke tu, wewe angalia watu hapo. Maisha hiyo. Mungu nipe wala mia yako sitaki. Nikwambie, utaniambia Suzi uliniambia sitaki mia yako. Wewe niambia